Hii ni Mtoro TV.
Kila mja ana riziki yake mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Leo natamani tuzungumzie namna gani ya kutatua, kufungua riziki kupitia dua ambazo Mtume amezielekeza. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibil Mustafa wa shafi'il murtada sayyidina wa nabiyyana wa habibana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Mpenzi mtazamaji, nimetamani leo kukusimulia ama kukufunua au kukukumbusha juu ya kutafuta njia ya kufungua mipango riziki kupitia dua, kupitia mafunzo bora ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu, maisha magumu hatukuanza sisi. Maisha taiti hukuanza wewe. Walianza hata walio kabla yetu. Na uzuri Mola wetu ala kulli shay'in qadir, juu ya kila jambo ni muweza. Amini kuna kitu kinaitwa qadari. Huenda wewe upo katika kadari ya watu ambao watakufa maskini, au huenda wewe upo katika watu ambao wataibuka baadaye, au watazaliwa kwenye familia za kitajiri. Yote yote haya yamo ndani ya kadari. Kadari kwa mtu ambaye hajui kwa Kiswahili ni mipango ya Mwenyezi Mungu ambayo alishaipanga kabla ya wewe kuletwa katika huu ulimwengu. Lakini faraja yake ilivyo, kadari inabadilika kwa dua. Ukilia sana mbele ya Mwenyezi Mungu, ukaomba sana mbele ya Allah Jalla Jalalu, kadari huwa inabadilika. Ilikuwa ufe maskini, Mungu anabadilisha ghafla, miaka 40, 30, 25 unaanza kupata mali. Ilikuwa ufe tajiri ghafla, kwa sababu ufanyi dua na hivi, ukapigwa, ukapigika, ukapigwa mazongo, ukapigwa mahasadi, ukaharibikiwa, unakuja kufa maskini kwa mali ambazo aliacha baba yako, ama mwenyewe ulizianzisha ukaona hapa nilipofika penyewe, ukapigwa yakabadilika. Kadari iko hivyo, inabadilishwa kwa dua, na ukizembea kwenye dua mazuri yanabadilika kuwa mabaya. Ndivyo Mwenyezi Mungu aliyoyapanga kabla ya sisi kuzaliwa. Sasa leo nimetamani sana nikuletee somo hili kwa sababu watu wengi wanalia, watu wengi wanaishi kwa dhiki sana. Na wallahi nikwambie kitu, maisha ili yawe mazuri lazima uwe na fedha. Ukiwa na fedha hata kuswali unaswali vizuri. Ukiwa na fedha heshima yako inaonekana. Ukiwa na fedha hata kwenye ukoo unaonekana we una akili. Lakini ukiwa una hela, hata kama umefika chuo kikuu, una madigirii yako na hivi, unaonekana una lolote. Hata kwenye kikao cha familia muda wakati fulani husikilizwi wewe. Unaweza ukaongea point ukaonekana pumba, mdogo wako watatu wanne au akiongea kitu, ehe, tulikuwa tunakusubiri baba, unafikiri kikao bila wewe kinaenda baba? Tulikuwa tunakusubiri wewe baba, mdogo wako wewe ushaongea, yameonekana pumba tupu, lakini kumbe kuna baba anasubiriwa kwa sababu ya fedha. Katika dua muhimu sana, Omba Mungu akupe hela, aondoshe dhiki ulionayo. Ifikie mahala basi usifikirie kesho yako. Kuna mtu anafikiria mpaka kula. Yaani katika vitu dhaifu ambavyo hutakiwi mtu kufikiria ni kula. Ufikirie kujenga majengo, ufikirie kutafuta magari, lakini sio kula shekhe. Kula. Mwenyezi Mungu tuondoshe katika hili balaa kwa rehema zako na utukufu wako Allah Jalla Jalal. Siku moja kulikuwa na sahaba anaitwa Abu Umamata. Abu Umamata siku moja alikutwa msikitini na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa maskini namna hii, anahangaika, analia, ana mawazo, hana raha. Mtume sallallahu akamuuliza, wewe vipi, mbona saa hizi sio muda wa swala huu? Maana Mtume ilikuwa kawaida yake pia kufukuza watu msikitini wanaokaa bila mpango wote, muda wa mishemishe. Wewe uko msikitini, hakunaga hivyo. Piga mishemishe, zurura, tembea. Mtembea bure sio mkaa bure, Waswahili wanasema. Wewe unajifungia na unafanya dua tu upate hela. Utapauka. Hakuna dua ya hivyo. Dua unafanya dua alafu unatoka sasa. Mwambie Mwenyezi Mungu, hii ndio sababu yangu, utaona baada ya dua. Leo naomba nikuelekeze kitu rahisi, simply, ambacho unaweza ukafanya na ikabadilisha life yako. Abu Umama akaulizwa, mbona uko msikitini saa hizi unafanya nini? Akasema, ya Rasulullah, ni hangaiko la moyo. Madeni yamenizidi, sina hela, maisha magumu, ndio maana nimeona bora nijifiche huku msikitini. Da. Mtume salama akamwambia, je, Abu Umama, nikikuelekeza maneno ambayo ukimwambia Mola wako atakuondoshea hangaiko la moyo wako, lakini pia atakulipia madeni yako, utakuwa na fedha. Akasema, bala ya Rasulullah, kuna nini tena zaidi ya hivyo? Mtume salama akamwambia, basi kila siku asubuhi ukiamka sema haya maneno, sema Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati daini wa qahri rijal. Narudia ili na wewe upate kuyaandika haya maneno, huenda siku moja utanikumbuka. Nakuletea vitu vingi, bado unaendelea. Abu Umama akafundishwa na Mtume aseme, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati daini wa qahri rijal. Abu Umamata baada ya kufundisha dua hii akamshukuru Mtume akaondoka zake. Baada ya siku tatu tu, sio wiki, siku tatu tu, Abu Umamata anaonekana ni mtu aliyechangamka, ana furaha, anamsalimia kila mtu. Mtume akamuuliza, vipi Abu Umama? Akasema, ya Rasulullah, dua ulionifundisha Allah amenifungulia, amenilipia madeni yangu, riziki yangu imekuwa njema, sasa naishi kwa amani, Mungu ameniondoshea hangaiko la moyo wangu. Subhana al-Malik al-Quddus. Mwenyezi Mungu anajibu dua. Abu Umama maisha yakabadilika. Sasa haya maneno sio mazito, hata we unaweza ukayasema. Haya maneno mtu yoyote anaweza yakayasema. Sharti lake unayasema asubuhi mara tatu baada ya salati alfajri, halikadhalika unayasema baada ya salati almagharibi mara tatu. Rejea rejea. Wale walikuwa maswahaba, akafanya siku zake tatu tu mambo yamekunjuka. We na mimi sala zetu zenyewe za kuungaunga, basi walau furuliza, fanya wiki, wiki mbili, mwezi, furuliza, utaona mambo yanavyo change kwa dua. Mengine nitakuja kukueleza mbele. Lakini kama haitoshi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kufundisha kisomo dua maalum baada salati aljumaa. Dua maalum baada hii ninayokuja kukufundisha sasa, unaisoma baada ya swala ya Ijumaa. Ukimaliza salati aljumaa ndio unasoma dua hii. Jaa fi kitabi Misbahu Dhalami wa Bahjatil Anami fi sharhi Nailil Marami, na kutajia kitabu na wapi inapatikana hii hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, shusha rehma na amani ziwe juu yake, amesema man qaraa ba'da salati aljumaa, yoyote atakayesoma baada ya sala ya Ijumaa qul huwa Allahu ahadun mi'ata marra, ukasoma qul huwa Allahu 100, wa salla ala nabii mi'ata marra sallallahu alaihi wasallam, pia ukamsalia mtume mara 100. Thumma qal, kisha ukasema Allahumma ikfini bihalalik an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Narudia, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yoyote atakayesoma qul huwallahu 100 baada salati aljumaa, baada ya sala ya Ijumaa. Na wanachuoni na maulama wanatuambia usiseme na mtu, usisalimiane na mtu siku hiyo. Umemaliza Jumaa tu, kaa pale chini. Salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum. Imamu anatoa hutuba, anasimama, anatoa matangazo, wewe tulia pale chini, usisemi na mtu. Ukiona upata kukorofisha, tafuta sehemu ambayo hatakusumbua mtu, kaa chini. Subhanal Malikil Quddus. Soma qul huwallahu 100, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 100 kwa swigha yoyote, lakini ziko mbili bora. Naomba nikwambie kabisa, hatutaki siri kwenye ilmu. Tumeamua na Mtoro TV tufikishe ilmu, watu wajue haya mambo. Ziko swigha nyingi. Kuna swigha ile ya salatu Ibrahim ambayo tunaitumia kwenye sala, ni best sana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ni best. Lakini kuna nyingine Bwana Mtume aliwahi kuulizwa na maswahaba, kaifa nusalli ya Rasulullah, namna gani tukusaliwe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Akawaambia semeni hivi, Allahumma salli ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam taslima. Hii pia ni best zaidi, imekuja hii imeletwa kwa wanachuoni. Mtu akiisoma hii niliyosoma mara ya pili hii, ukiileta mara 70 unafutiwa dhambi zako zote. Nitaeleza, nitakuja kwenye kipindi siku moja cha kueleza swala tatu za Mungu. Mungu ana sala zake tatu. Mungu ana swala zake tatu. Nitakuja kueleza haya kwenye kipindi hicho inshallah. Kwa hivyo sigha ziko nyingi, lakini ziko nyingine. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Unajua aya ya Qur'ani imesema unapomswalia mtume basi sala msalie sala zilizotimia. Sallu alayhi wa sallimu taslima. Mungu ndo amesema hivyo. Msalieni bwana huyu tena sala zilizokamilika, zilizotimia. Usisali nusu nusu. Kama ile ya kivivu ile ya kwenye khitma ile, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallam, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallam, Allahumma salli ala, ile tunafanya faster faster, tukauchape tukaupige mpunga, tunafanya haraka haraka. Sio kwamba ni haramu, la, lakini haina uzito mkubwa kama sala yako haijawahusisha watu wa mtume na sahaba zake. Hawa watu wamefanya juhudi kubwa ndugu yangu, ndio maana wamewekwa na mwenyewe mtume kwenye sala yake, na wewe na wao tuwasalie, na watu wake wa nyumbani kwake tuwasalie. Sio unapiga shortcut shortcut tu. Sijasema muache, watu wengine bwana, oh, yule Jafari siku hizi yule tayari yule siku hizi tayari ameenda kusema vibaya yule. Sio lengo langu, ila nilikuwa natoa kilicho bora zaidi. Kwa hivyo ziko nyingi, lakini sala nzuri ni ile ambayo inahusisha masahaba, watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Mtume ameelekeza dua hii, soma qul huwallahu 100, mswalie Mtume mara 100 sallallahu alayhi wasallam, kisha soma dua hii, Allahumma ikfini bihalalik An haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Dua hii hapa mimi nilipoileta tu tayari Mungu anayafanya ya kwangu. Ameifundisha mwenyewe kiongozi wa umma huu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inasema baada ya kufanya hivyo, lam tamurra jum'atani hatta yughniyahu Allahu ta'ala, hazitopita Ijumaa mbili kwa kufanya hivi, hazitopita Ijumaa mbili ila Mungu atakupa ulichomuomba, ila Mungu atakutajirisha kile ambacho umekitaka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dua hii inasomwa siku ya Ijumaa baada salati al-Ijumaa. Sasa mimi na wewe hatujapea kwenye ucha Mungu. Maswahaba walikuwa wakifanya Ijumaa hiyo first wanajibiwa. Sisi wenyewe sala zetu za kuungaunga hatuna sunna, hatuna baadia sisi, hatuna kablia sisi, hatuna tahiyatul masjidi sisi, hatuna qiyamu leili wala rakaa mbili, hatuna witri, hatuna saumu Jumatatu na Alhamisi, hatuna sita si Shawali, hatuna nini, hatuna dhikri, hatuna tahmidi sisi. Mambo yetu haraka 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 haraka. Ndio maana tunapauka. Sasa kwa kuwa hatuna vitu hivi, furuliza. Ijumaa hii umesoma dua hii, Ijumaa ijayo pia soma. Ijumaa hii pia umesoma, Ijumaa ijayo pia soma. Mwenyezi Mungu wallahi hana khiana na umma wake. Mwenyezi Mungu atakufungua, Mwenyezi Mungu atakupa neema zake. Lakini sehemu ya pili, ikitokea mwili wako labda ndio umejaa longolongo, niliwahi kueleza kwenye mawaidha mengine yaliyopita, kuna miili pia imechezewa, imechimilishwa vitu usingizini, kuna miili na wachawi, watu wamekutia matakataka mwilini, wamekutia vivuli, mwili wako una majini ashki na hivi na hivi. Basi kwanza tengeneza mwili wako, pia tumia dawa za kisunna za kisheria bila wasiwasi wowote. Fungua kwanza mwili wako, koga ile miti saba ile, osha mwili wako vizuri. Baada ya kuosha mwili wako sawa sawa, sasa mwili uko barabara tayari, kaa chini, mpe soma visomo vya kinga vya Qur'ani. Kama hujui unaenda kwa wataalamu wenye kujua kusomee. Bwana. Baada ya hapo fanya hizi dua, wallahi unakwenda kubadilisha maisha yako na kila kitu kitakuwa sawa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Darasa hii ni fupi, si ndefu. Ziko njia nyingi za kutafuta msaada wa wewe kufunguka katika majambo, ziko nyingi sana, lakini leo nimelitamani kuletea kipindi kifupi, lakini kiwe kimeeleweka na wewe mtazamaji wangu, namna ya kutafuta ufumbuzi juu ya maisha yetu. Zipo, Mtume kaelekeza, na Mungu wetu yu tayari kutubadilishia maisha yetu. Kubwa na wewe pia badilika, simama katika njia za Mungu, jihimize kwenye mambo ya kheri, jizuie basi kwenye mabalaa mengi. Unamlilia Mungu wewe mwenyewe utaki ya kwake, basi shida yote kwa yote lazima tupate fedha. Umaskini mbaya ndugu zangu, umaskini mbaya sana. Hatuwezi kuwa matajiri wote, ni kweli, lakini basi mpaka unafikiria kesho watoto watakula nini. Shule inafunguliwa, unafikiria mtoto wako uniform atavaa ile iliyochanika au unafanyaje? Mtoto akiumwa ni balaa, kizunguzungu, na wewe unaumwa shekhe, kwa mawazo hulali. Tumuombe Mungu atubadilishie hizi hali. Hizi hali sio nzuri, zinaondosha utu. Wewe fikiria mpaka haiba yako imepotea. Haiba imepotea kabisa, hakuna anayekupigia hata simu. Siku hizi maisha ya siku hizi, kama una hela hata simu upigiwi. Swala yenyewe msikitini unaswali kwa mashaka. Kuna mtu mmoja nilimuona msikiti mmoja kule Singida kule kwa Sheikh Suleiman ibn Umar ibn Hanje, kuna jamaa anamdai bwana, yeye anaswali nyuma sunna kumbe anayemdai aliponyanyua kichwa iko mbele yake. Ah, we sunna mbona iliishia hapa hapa? Jamaa katoa salamu hapa, salamu alaykum, kakimbia kutafuta kuswali msikiti mwingine. Wallahi umaskini mbaya, mtu kakimbia msikiti shekhe kwa sababu anaogopa madeni. Sheikh Suleiman wa Mangua, hiki kisa nakijua maarufu sana. Sasa ndugu zangu Waislamu na msiokuwa Waislamu, tunatoa nafasi hizi kwa sababu ya kutafuta usaidizi wa miili yetu, usaidizi wa Mola wetu mlezi atusaidie tuondokane na hali hizi, ili mradi tunasi tupate kuishi vizuri. Wewe mpaka leo unazeeka, hata mtu mmoja kwenye ukoo wenu hamna gari.
Yaani wewe ukoo mzima, ukoo mzima hamna hata mtu mwenye gari tu ya milioni mbili na nusu lililochoka choka pia hamna. Baba, usikubali hii hali na wewe ikukute na wanao wakarithi hali hii. Njia zipo, tumlilie Mwenyezi Mungu, tutibie miili yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kheri, kuna hii dawa ya Al-Ausaji na pamoja na miti saba ya kuchanganya kwa ajili ya kuoga, kuondosha manuksi na mabalaa katika mwili. Wiki hii itakuwa tayari jikoni imeshaiva. Ukijaliwa njoo upate walao paketi yako moja, uoge siku 7 mfululizo. Iko pia staili ya pili nyingine ya zinguo, mtu tunaweza tukamfanyia sisi wenyewe. Sema ile inakuwa ghali, kwa kuwa inakuwa ghali, mtu huwezi kutoa fedha hizo, basi chukua hii rahisi, kafanye mwenyewe. Baada ya siku 7 njoo tukufanyie kisomo cha kinga, uone na wewe utakavyobadilika. Na tulazimishi haya tufanye sisi. Kama yupo mtu mtaalam unamuamini. Shida siku hizi matapeli wamekuwa wengi, ndio maana mimi natoa siri, wanakasirika kwenye mitandao, wanalalamika kweli kweli, potelea mbali walalamike. Lakini mtu akilia shida kwako, muonee huruma basi, ana shida huyu, na wewe muonee. Sasa wewe kwenye mtu akakulilia shida ndio unamuandaa umpige. Subhanallah, tunakwenda wapi? Maisha yatazidi kuwa magumu na laana zitazidi kuongezeka. Kila ukimdhulumu mtu badala ya kumsaidia unapata laana, lakini kila ukimsaidia mtu, na hata kama ametoa cha kwake, lakini basi usimuumize, mtajie kiasi ambacho kinafaa, ili mradi na yeye pia akiweze, akimudu, aweze kujitibia, aweze kujikwamua na shida aliyokuwa nayo. Ndugu zangu, hii leo ni elimu tumetoa ya namna gani ya wewe kujikwamua kwenye shida, namna gani ya kutafuta njia ya kutatua upate riziki iliyokuwa njema mbele yake Allah. Mtume kaelekeza dua na nimekuelekeza na wewe inshallah. Na njia ya pili, kusafisha miili yetu. Namba zangu 0713 40 37 75, lakini watu wa nje lazima uanze na plus 255. Namba nyingine ni 0758 39 62 68, lakini mtu wa nje ya nchi hii lazima uanze na 2 plus 255, alafu ndio 713 40 7 775 hivyo. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.